Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu at-taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من الظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات.
Mtoto wa Salim Bakhresa, sijui tumeelewana. Kapita mtoto wa Mo ukamtamani wewe. Mtoto mashallah na gari yake, huyu angekuwa mke wangu. Utajitesa bure, utakufa wewe, uzwe na familia yako, huwezi kumuoa yule. Uzwe na familia yako haswa, mahari yake hamwezi kumuoa. Shekhe, nimekosea? Sasa mzoea punda. Siku moja rafiki yangu mmoja alimchukua babake akamwambia, bwana, nimemwona mtoto fulani mzuri, kaniposee. Basi akenda ile nyumba ilikuwa watu wakubwa wanajulikana na nini. Basi alipopeleka maneno, yule baba mwenye nyumba anamwangalia baba aloleta posa, mtoto wake kibarazani, hajasoma, hana chochote. Akamwambia, umekuja kumtakia mwanangu mwanao? Akasema ndiyo. Akamwambia, umeona wapi mzoea kupanda punda akapanda farasi? Watu wazima mmenielewa. Tafuta punda wenzio, peleka maneno. Na Uislamu umesema hivyo. Mtu ukitaka kwenda kuoa, angalia saizi yako. So umeoa kisha namba haji kafunge geti, haji fungua geti, kisha useme wakwe zangu wananidharau. Hawajakudharau, umejidharau wewe kwanza. Sijui tumefahamiana? Huu ndo Uislamu. Kuna kitu kinaitwa kafaa. Yule mtu unayemuoa mnafanana. Wewe unaenda kumuoa mwanamke anafanya benki, wewe unapeleka rikwama, sikudharau. Wewe unapeleka mkokoteni, mkeo yuko na gari, asikudharau. Lakini benki ni benki mwenziwe. Sijui tumefahamiana? Ndio unamuoa mwanamke msomi kamaliza chuo kikuu, wewe umeisha darasa la 4. Kisha usema mke wangu naona anawasiliana na watu wa kazini tu, huyu itakuwa na nchiti, huyu hakuchiti, wewe mwenda wazimu. Anawasiliana na watu saizi yake. Lakini Mbaru Matayo, oa Mbaru Matayo mfano wako, mtaishi salama, mtapendana. Sijui tumeelewana? Hii ni hikma ya Qur'ani. Sijamtukana mtu, lazima tufahamu. Maana kuna wengine sasa, kibati changu hicho sio chako. Bali hii ni darasa, tunafundisha, tunakumbusha. Mzee akanambia usitamani kitu, najua hata ukikitamani ukipati. Mwanamke huyo atakutesa. Na la tatu akaniambia usitamani mtu akupe kitu hujakifanyia kazi. Mfano umemwona mtu tajiri amepita ukasema huyu kuniangalia tu atanipa tu kidogo, huu ujinga kabisa. Sijui tumeelewana? Hii misimamo napenda tuwafundishe watoto wetu. Sijui tumeelewana? Hii misimamo napenda tuwafundishe nani? Watoto wetu. Tunakokwenda siko. Ndio nasikia vijana wa siku hizi wanapewa gari kisha wanafanywa vibaya. Sijui tumeelewana? Unamkuta kijana na meremeta kisha akaambiwa aingie kwenye Freemason. Chochote unachokiona kinang'ara ujue kime nini? Kimeundwa. Basi mzee akasema na vitu vingine, muheshimu mtu ambaye alokuzidi umri. Vipi muheshimu alokuzidi umri? Akasema mtu alokuzidi umri kaona mambo mengi kabla ya kuzaliwa kwako. Kwa hiyo ana uzoefu fulani katika maisha kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo haki yake ya kunini? Ya kumheshimu. Sijui tumefahamiana. Pili, muheshimu mtu ambaye aliwahi kuwa kiongozi. Mtu aliwahi kuwa kiongozi wa aina yoyote, kisha kutana na watu wengi sana, hata matapeli. Mtu akija kiongozi anamtizama, anajua huyu tapeli wa miaka fulani, kama fulani wanafanana, ana khibra. Ukiwa mtu mkweli anakujua, sio mzee? Kwa sababu keshaishi katika uongozi, kakutana na changamoto nyingi sana. Kisha kijana hata akiwa mdogo lakini akiwa msomi, Muheshimu sana, kwa sababu yeye anayaona katika vitabu ambavyo wewe hujaviona, ambavyo watu waliopita na watu watakaokuja na watu wanaoishi katika zama. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo hapa Nabii Allah Yaqub yeye alikuwa ni mtu mzima, anaona mbali, akamwambia inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun, mimi ninayajua kwa Allah nyinyi msoyajua. Na tupatilizeni, siku zetu zimebakia ngapi? Mbili. Darasa haijulikani kama mwakani nitakuwa tena mimi hapa au nitakuwa niko hai. Allah ndo anayajua nini kesho. Hakuna mtu anayejua kesho yake isipokuwa Allah subhana. Ukimwona mtu anajipigia mahesabu inshallah mwakani naye, ujue huyu ujinga kapiswa, hana akili. Kwa sababu mtu usiku wako hujui kesho utakuwaje.
Maana yake ukimkosea mwenzako
Kama hujamomba msamaha, we husamehewi kwa Allah. Kisha wewe jitie ujanja tu, inshallah mimi bana, mimi nitamwomba msamaha Allah. Yeye kwani nani bwana? Umenikosea mimi kisha ukamwombe msamaha Allah? Unadanganya watu mara mbili wewe. Mimi ndo umenikosea kisha ukamwombe msamaha Allah? Kwani umemkosea Allah? Kuna makosa yalofungamana baina ya mja na mja, yani binadamu kwa binadamu, na kuna makosa yalofungamana baina ya Allah na binadamu. Umesahau haki hiyo. Wewe umechukua haki yangu, ardhi yangu, heshima yangu, kisha baadaye unaenda kuomba istighfari kwa Allah. Allah hawezi kukusamehe kama mimi sijakusamehe. Ndio anamwambia Nabii Allah Yakubu akasimama usiku wa Ijumaa katika Lailatu ile mwezi wa Ashura. Ashura ndio Nabii Allah Musa aloepushwa na Firaun, akasimama usiku akaanza kulia, anambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akalia, akalia, akalia. Basi Allah akamjibu. Wakati anaomba dua, kuna dua zimeandikwa, lakini kwa sababu ya wakati wetu mchache na kuna mambo muhimu leo nataka kuyazungumza kuhusu maisha yetu ya ndoa tunayoishi, na kisa hichi kinahusiana. Ndio maana nimebeba hili daftari linaitwa nini? Red card. Yaani kama humu kwenye daftari hili tumekupa talaka. Na kuna watu leo wamevaa nguo nyekundu, kama mnamuona ule bwana Faridi, kina matari yao, kuna kijana kapiga chini huyu, kuna shehe hapa ambaye mwenye uwezo baadaye tumsaidieni, alovaa kilemba, ndugu yetu hana macho, na tumetabaru kuna sura ya Nabii Allah Yaqub. Basi mtu akitaka apate kheri tumsaidie, tuseme inshallah tutayazungumza katika hii nyekundu inshallah. Navuta tu muda nizimalize hizi aya fulani. Basi akaombea dua, akamwambia ya Rabbi, watoto wangu wamekiri na wamemwomba msamaha ndugu yao, na ndugu yao amewakubalia mpaka akaamua kuwaita nyumbani kwake. Na mimi ya Rabbi, watoto hawa nimewapa radhi yangu, na kuomba ya Rabbi uwasamehe. Pale pale Allah akamletea wahai kuwa watoto wako tumewasamehe na toba yao ni ya ukweli, na insha Allah tutawastiri. Nikafungua hili jalada. Kama huwezi kustahamili, chukua viatu vyako toka. Sijui tumeelewana? Kama huwezi kustahamili, chukua viatu vyako, mlango uko wazi. Ulivyoingia ndivyo utoke. Joto la jikoni huwezi kulivumilia, unakalia nini? Bil ikhtisar alhaqiqa, kwa ufupi, la saida illa man asadahu Allah. Hakuna mtu alokuwa na furaha katika ulimwengu isipokuwa yule alofurahishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunaanza hapa. Wa idha arada Allah an yus'ida az-zawju bizawajihi waz-zawjata bizawajiha, na Allah akitaka amfurahishe mtu kama alivyomfurahisha Yakubu na mkewe Rahil au Rashil au Lea, basi mtu huyo ataruzukiwa razakahu maddu'a qabla ziwaj. Ili upate mtoto kama Nabii Allah Yusuf, Allah atakuruzuku kabla kumtafuta ule mwanamke, utafanya dua. Sijui tumeelewana? Jiulize wewe, mke huyu ulifanya dua au ulikurupuka? Sijui tumeelewana? Hiyo ndo risala. Wa kabla an yatahammalu almas'uliyya, atamuomba Allah kabla hajaingia katika masala mazito. Wayubtala bil amana yalhiju bidua. Mke ni amana.
Mke anasomeshwa na babake, anapewa riski na babake, kisha baadaye unapewa wewe bwana mchukue. Haifai kule kwenda kumfanya mtumwa, sijui tumevaa. Haifai kwenda kumfanya kule kama mbwa au kikaragosi. Hii si utaratibu. Ili upate watoto wazuri, huyu mke mfanye kama malkia na wewe atakufanya kama mfalme. Ndio tutapata watoto kama nani? Nabii Allah Yusuf. Wa ila mke ukimfanya kama kikaragosi, maana yake wewe si Muislamu. Sijui tumeelewana? Wayasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika lahu fi zawjati, na mtu huyu kabla ya ndoa atamuomba Allah amruzuku mke mzuri. Walidhalika qala Allahu azza wa jalla, Allah ndo anasema linabiyihi Zakaria, kwa mtume wake Zakaria, wa aslahna lahu zawja, tukamtengenezea Zakaria mke wake. Mke ukimuoa hata kama akiwa muovu, wewe ukiwa mwema, ukiomba dua Allah atakutengenezea mke wako. Jamani, tumeelewana? Tuangalie tunafanana sisi, tunawaombea dua wake zetu. Leo hapa mtu aulizwe tu, huyu jamaa anakaa na msahafu mbele, aulizwe mkewe anaishi naye vipi, anasema subhanallah, usimuone na msahafu yule, Allahu akbar. Akiingia ndani kama simba, hacheki, watoto wote wanaingia chini ya mvungu. Huo si wanaume. Yule ambaye yuslih, alomtengeneza mke wa Zakaria, ndio anaweza kumtengeneza mke wako, na Allah atutengezee wake zetu. Nitakupeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia ndani ya nyumba, kwanza haingii katika nyumba mlango wa nyuma kuwashtukizia wanawake, anaingia mlango wa mbele, na alikuwa akisafisha meno yake kabla ya kuingia ndani ya nyumba yake. Mtume anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa mke wake, na mimi ni mbora kwa mke wangu. Ukiwa unakaa darasani kisha wewe si mbora kwa mkeo, wewe sio mtu mzuri. Hata mimi mzungumzaji, nendeni nyumbani kamuulize mke wangu naishi naye vipi. Muamala na wake zetu, ndio maana mambo yamebadilika. Mtume alikuwa akiingia ndani anajitia harufu nzuri ili mkewe asisikie harufu ya kiraha. Lini wewe ulijitia mafuta mazuri ukanukia? Vile unavyopenda mkeo ang'ae, na yeye pia anapenda wewe ung'ae. Sio siku za mwanzo tu ulikuwa ukijitia miwani kabla hujamuoa. Hata ushamuoa ushakuwa naye, jitie miwani afurahi akuone. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akizungumza na Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, alikuwa hamuiti Aisha, alikuwa anamuita Humaira, maana hurama, manake chekundu changu, kizuri changu. We mashairi wakati wa kumtongoza, unajua nateseka kweli kwa shauku na wingi wa hamu, na mimi nakutaka kweli uwe wangu muadhamu. Hili ni jambo sahali likibariki karimu, kama nia zetu swafi kweli, Mola atalirehemu. Poa moto usijali, huba sitokudhulumu, ya Ilahi ya Jalali tusaidie karimu. Hizi sio kabla, zinatakiwa ndani. Unajifanya chizi, unamwimbia mkeo. Mkeo hatutamani kwenda kwa mzee Yusufu mfalme wa Tarab, atabakia ataona Tarabu iko nyumbani. Sijui mcheki mwanamke anapenda nini. Kama anapenda kusoma magazeti, soma naye habari za magazeti. Sijui tumeelewana. Kama mkeo anapenda kuimba, mwimbie. Kama mkeo anapenda riadhat, mazoezi, toka naye, mwambie mke wangu hataki wa mama mtu mzima. Mwanamke ndoa haizeeki bwana, haizeeki, roho napenda kukonga. Toka naye mwambie bibie, twende tukafanye haya. Sio fundisho wazee, wazee wanajua, nyinyi vijana tunakwambieni Toka naye. Mtume alikuwa akishindana mbio na Sayyidina Aisha.
Wakati Bibi Aisha mara ya kwanza Mtume akishindana naye mbio, mnajua ikawaje? Mtume akamshinda. Lakini Bibi Aisha anasimulia, tulivyofika Mtume kafika umri miaka 60, nikashindana naye nikamshinda yeye Mtume, nikamwambia unakumbuka ulikuwa unanitesa ujanani, sasa nakutesa wewe. Kama kuna sherehe za kufurahia watu wanacheza, usimnyime mkeo. Walikuja siku ya Idi wana mahabasha wanacheza na furaha. Bibi Aisha akasimama nyuma ya Mtume anachungulia kwenye dirisha. Sio mkeo unampiga ngumi, rudi shetani wewe, rudi wewe. Mwache atazame. Hakuna dhiki anayopata mwanamke kama kumfungia ndani ya nyumba pembe nne. Wewe ungewekwa ungeweza. Mtoe auti, mtembeze. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msifu amama ya watoto wake, akipika chakula kizuri mwambie mashallah, wewe umesomea wapi mke wangu, hata chakula kama kina chumvi nyingi wewe. Msifu mbele ya watoto wake, watoto watamheshimu, watampenda na watakupenda we baba yao kwa sababu ya kumsifu mama yao mbele. Lakini ukiwa unamtukana mbele ya watoto wake, watoto wale hata ukifa hawezi kukukumbuka kukuombea dua, kwa sababu ulikuwa unamdharau mama yao mbele yao. Kuna watu wengine mashetani wanasema ukimfanyia wema mwanamke hata atakupandia kichwani, atakuharibia. Kwa hiyo ukiingia ndani ya nyumba uingie kama shetani, usicheke na mtu, baba ndo wewe ngurume. Huu ni upuuzi. Khairukum khairukum li ahli, mbora. Kama tuko hivyo tubadilikeni. Mtu akiwa kwa mkewe anakuwa kama kichaa. Kama hujamfanyia mkeo kichaa atakuwa nani kichaa? Ndo atatokea mtu wa nje atamfanyia mkeo atakumkosa yeye. Mimi nilisoma habari kama miezi 5 au sasa hivi takriban miezi 7, habari ya Bill Gates na mkewe. Si mnakumbuka? Bill Gates mkewe ameomba talaka, si mnakumbuka? Wakagawanya mali kwa nusu kwa nusu. Akaambia sio kwa sababu nyingine, mume wangu hana time ya kunipa mimi. Ye mali tu mali tu. Mwanamke hahitaji mali, anataka time, anataka wakati. Anaambia lini umempa wakati? Tenga kwa wiki moja, zima simu, kaa naye wewe ndani, tumwambie baby nimetupa simu. Hata wewe mzee anajua hata moja. Ambia mama bedi nimetupa leo kwa ajili yako, nani nimpe zaidi yako mama eh? Utamwona anacheka, anasikia raha, anajiona kama mfalme, hakuna kama yeye. Lisaa mpe kwa kila siku mara moja, msikilize. Kuna mtu mmoja anasikitika, anasema mke wangu kachukuliwa na yule shamba boy wangu anaotilia maji, mlinzi pale na nini bustani wangu. Nini kugundua kumbe yule mwanamke ana mashaka yake katika nini? Katika nafsi, hana wa kumshtakia. Mume uko bize, akirudi na malaptop kitandani, akiondoka na ofisini malaptop manini. Sasa yule shamba boy anakaa pembeni, anambia vipi bibi? Yule mkewe akawa anatoa yale ya moyo, anampa nani? Shamba boy. Unajua mtu akitoa akiwa anasikilizwa na anashauriwa, moyo wake unaburudika, moyo unahama kule unakuja kwa huyu anayemsikiliza, akachukua mzigo kirahisi. Allahu Akbar. Hebu angalieni sisi tumefeli wapi? Mwanamke tunatakikana kuna mambo hapa ndo nikasema kitabu chekundu hichi, na wengine washaanza kupiga macho redi hapa, wanasema huyu shetani leo sijui anazungumza nini, lakini hivyo hivyo tutazungumza. Azauju huwa aulawiya, kitu cha mwanzo ni mke. Sijui tumeelewana? Kitu cha mwanzo ni nini? Mke. Hata mke akiwa muovu, usizidishe uovu juu ya uovu. Lini utabadilika uovu? Hawil nuzha maha au ihtimam. Jaribu, kuna siku unatembea na mke wako hata wiki moja, toka naye nje. Na mbele lini ulimfungia mama bedi ukatoka naye wewe? Mama bedi lini ulitoka naye? Faridi anatoa macho tu. Ndio ukimuuliza atakwambia mambo sio mazuri, na mtoaje? Mwanamke anatembea hata kwa miguu, Sheikh, bora awe na bosi wake pembeni. Hamuoni wazungu kila mwaka wanakuja nchi za Afrika, mpaka kwao kukatokea Ukraine vita, wakawa hawana pa kukaa kule Pemba, Zanzibar, wakapewa hoteli bure kwa baraka ya utalii. Lakini akisafiri anasafiri na handbag yake. Biqadai wakati ma, utumie wakati kwa ajili ya mama mke wako. Vijana nyinyi mnao sasa hivi, kina Musa, kina Matar, kina Haji, tafuteni hawa msome hizi habari.
Aziwaju huwa aulawiyatul ula, ndio jambo la mwanzo, nukta ya kwanza nimependa kuzungumza. Chochote kwa mkeo, sio mkeo anakamata simu na wewe unakamata simu, hapana. Ukiingia kwa mkeo tupa. Kuna wengine kama huyu shehe, huyu shehe wa Kilemba, ndugu yetu, msimsahau kumsaidia eh? Kama huyu anaingia kitandani na tasbih kubwa kama mnyororo wa Honda, astaghfirullah Allahumma innaka afu tuhibbul. Haitakiwi kitandani na kafu. Kitandani kuna ina kafu nyingine, utalio la jitu na majubajuba na majeho yake kitandani. Huwa zim number 7. Uthman ibn Mad'un anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, anamkuta Uthmani, mke wa Uthman. Uthman ibn Mad'un ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ridhaa, katika kusonda, katika kunyonya. Anaambia, we mbona uko hivyo we mwanamke mchafu, umenywele ziko huku na huku na huku. Asema nimpambie nani Rasulullah? Ndugu yako ndio huyo, mchana nafunga, siwezi kupika, atakula na usiku kiamu laili, nitajipamba vipi? Mtume akaambia, uko wapi huyu ng'ombe huyu? Akamkuta msikitini, akamshika, akamwambia twende. Akaambia kula hapa, pika wewe, pika. Mtume akamwamrisha mke wa Uthmani bin Madhuni apike mchana, akaambia futuru. Akala mchana wa saa 8 sahaba. Kisha usiku akaambiwa, usiku unatakiwa ufanye ile shughuli ya mlima Kilimanjaro. Usiku akaambiwa hakuna kiamu laili wala kiamu juhudi, kiamu laili ni ile. Basi usubuhi yake yule mke wa Uthman ibn Madhuni akaonekana kuna bibi Aisha, bibi Sauda akicheka mpaka jino la mwisho. Bibi Aisha ambia mambo mazuri ya Rasulullah, hufurahi sasa kwa sababu kakipata kile alichokikosa. Mtume akaambia hiyo sio dini, mimi nafunga lakini kuna siku nyingine na nini nakula. Mwanamke ni kitu cha thamani sana. Mwanamke kwanza, mwanamke ndo mama zetu, ndo mama watoto wetu, ndo madada zetu. Mtume anasema rifqan bil qawarir, tuwajalini wapole kwa hawa wanawake hizi chupa. Innama rijalu shaqaiq, innama nisau shaqaiqu rijal, ni wetu hawa, akili zao ziko hivyo, tuwahurumie, tuwaonyeshe. Kaacha baba yake na kaka zake na familia yake, kaja kwako wewe Sheikh Sumri, kaja kwangu mimi Muhammad. Basi ujali, heshimu ile heshima kakake kukuachia uwe naye. Anaacha watoto wake walale peke yao, watoto wake wanaolewa na wanakuacha wewe, wengine wanaoa, lakini yeye hakuachi mpaka umri wako, hujali. Pili, alhayatu alkhassa fursatun jayida litajaddudi tashawuq. Lazima utengeneze, usione huyu mwanamke nimekaa naye sana, lazima utengeze kitu cha kumfanya mwanamke kila siku ajione mpya. Almuhimu an yakuna likul tarfin ihtimamatin ukhra khasan bihi. Mfano, kila siku kaa chini, tafuta kitu ambacho hujawahi kumfanyia mkeo wao siku nyingi. Umemwoa mwanamke miaka 30, siku moja mwambie baby, hebu tutoke kidogo, kisha mpeleke pale Golden Crest pale, unamwandalia na keki yake pale, unaambia nimekuletea keki hii, unamwekea na kipete hata cha shilingi 30,000, anafurahi, umefanya kitu upya. Usifanye mazoea. Hapa tukiulizana lini tumepeleka zawadi kwa wake zetu, wataua. Labda kiama kisimame. Tena mtu anakuambia sa wewe ushai kumuona samaki akivuliwa tena anapewa nini? Chambo cha nini? Ushamvua basi uko ndani basi. Leo maal asaf utamkuta mtu ana wake wanne. Tena shekhe na kikanzu chake mpaka hapa mchafu. Au wake wanne, mke huyu anauza mahindi, huyu anauza mihogo, huyu mama ntilie, huyu asalala. Yani wale wanawake hawali na watoto wao isipokuwa anajitafutia wenyewe. Haya si maisha. Sijui tumeelewana? We kama huwezi kaa kuwa muwahid, kuwa na mke huyu mmoja. Qur'ani ndio inazungumza haya. Tajannabu azawjaini shuuru bilmalal, jiepushe na mkeo kukuchoka, kuhisi huyu mwanamume mimi naishi naye tu kwa sababu tushazaa. Epusha hii. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Sharif Khitami, katika wazee watu wazima, alikuwa huko Lamu. Huyu mzee Mungu amrahamu, kaoa mwanamke Wa miaka 17 akamzalisha watoto 21. Ye wakati huo mzee ana miaka 90. Ana miaka mingapi? Katoa watoto 21 kama sikosei. Basi yule mama miaka mzee baada ya kufariki anaambiwa, vipi mama, huolewi tena na mdogo na nini? Anasema yule mzee msimuone miguu tu ilikuwa mibovu, lakini alikuwa uko vizuri. Hawa sasa hakuna atomfikia yule mzee. Hebu niambie, maguu tu lakini mguu mfupi uko vizuri. Isifike hatua mke akawa amekuchoka. Wazee wako vizuri, vijana tweni macho tu. Allahu akbar. Tatu, ihtarimu ba'dhukum ba'd. Katika ndoa kupatikane heshima baina yako wewe na nani? Na mke wako. Na mke hawezi kujenga heshima isipokuwa kama wewe humjengei. Ukiwa unamtukana mbele ya watoto wake, naye atakutukana mbele ya watoto wako. Sijui tumeelewana? Alaqatu zawjia annajiha, ndoa ambayo ilikuwa imefaulu, azaliwe mtoto kama Nabii Allah Yusuf. Akthiru min alkalimati almadih, kithirisha kusema maneno ya kumsifu. Mwambie mke wangu nywele zako refu kama malika, hata kama ana nywele kokoto zile. Mwambie mashallah, utamuona anafanya hivi hata kama ana kipara ile. Mwambie mke wangu na kucha nzuri, hata kucha zake kama za shaba. Msifu, atajihisi. Hakuna katika dunia sopenda kusifiwa. Lini tumewasifu wake zetu? Kazi yetu kuwatukana, tunakuatia ila. Kisha unamwambia nitakuacha mimi. Mimi aliwata ni mzee Kamba. Mkitoa hichi na tia hichi, utaniambia nini? Tumeambiwa mathna wa thulatha. Acha wazimu, unamtisha mkeo kwa ndoa. Kuoa mke wa pili sio kumtishia mkeo, nitaoa kisha nione jeuri yako utaipeleka wapi hiyo. Mimi mwamba miambani. Mimi ndo mzee wa msisi wa Msisiri naotokea katika ardhi ya Mbambadu. Wewe niangalie tu hivi. Kikitoka kila ingia, aya, huyu mwanamke atakuombea kufa hata bado hafi. Tuwe na lugha, wakulu qaula sadida, tuwe na kauli nzuri, msifu mwanamke. Wastakhdimu kalimatin tadullu ala taqdir, mpe, tumia maneno ambayo yanaonyesha cheo chake. Akikufanyia jambo, kakunyoshia jambo, mwambie shukrani. Shukrani imetoka kwa mume wangu. Kakufanyia kitu kizuri, mwambie afwan. Hata kama hujui Kiingereza sema tu thank you. Hata kama una mapego akitoka huko, lakini atakuwa kaisikia. Hata kama hajafurahi atafurahi kuona ulimi wako tu umepenya. Fahadha uslubun mufid litaqarrubi fima bainakum, usulubu huu unarejesha mapenzi ya wakati ule ule wa miaka ile. Ndio unasema wazee wanapendana tu, wanaishi na unakuta maisha yao yale yale ya kawaida. Sijui tumeelewana? Nne, na ndio tunamalizia darasa yetu. Nimeandaa machache tu, nimeandaa sita, mtanivumilia niamalize. Nne, abiru an mashairikum bilfi'li, unatakiwa umuonyeshe mke wako kile unachojihisi kwa vitendo, si kwa kumsifu tu peke yake. Hana alwakti ayuha rajul likai tuabir an hubbika lizaujatik. Huu ndo umefika wakati wa kumuonyesha penzi lako la kweli mama. Kama huyu babake Yusuf anatoka na bibi anaenda Misri, hamwachi. Nitakupa mfano. Fa indama yakunu aljawu baridan, mfano baridi kimeanza, kipindi cha baridi nyumbani kimeanza, imniha hadifa, basi umeingia nyumbani umemkuta mkeo kakaa sitting room pale, basi ingia ndani, tafuta koti lako, nenda mvishe kidogo, mwambie hii utavaa, lau ningekuwa mimi naweza kuingia ndani ya mwili wako, basi ningeingia nikikukinga na baridi. Mwanamke hata kama mzee anakucheza bala, kakumbusha wakati ule wa rote rote hatuna siku rote rote rona wa Mithun Chakraborty ule wa Amitabh Bachchan Hamzar Kanuni, unamvisha koti, unachukua visoksi mpaka anahisi. Hata kama kuna watoto wako wa kike wanasema kweli hawa wazee leo yako wapi?
Ukitoka naye huyu mama, mfano mmeenda sehemu siku nyingine, sio unamwambia kila siku apikie jiko la mkaa, anachomeka mikono, hata dawa upeleke kila mpaka dawa ya mswaki. Kuna siku nyingine unamtoa kidogo, unampeleka matam, sehemu ya kula biriani, kula mandi, sijui tuelewana. Ukishafika pale, waftaha laha albaba aidan athna alkhuruj min almat'am, kisha unamfungulia mlango wakati anatoka pale, hata na fimbo yako unaambia pita malkia wangu. Anajihisi moyo wake unakunjuka, atakupa yale ambayo alikuwa unamfungulia mlango, unamshika na mkono, unaambia pita bibi, mimi bila wewe si kitu. Mazoea na tabu, tabia zikilingana tena nini ni kubwa adhabu watu nyinyi kuachana. Hebu angalia yale mazoea yaonekane. Tumalize. Fahadhihi alaf'al tudhhiru almawadda, vitendo hivi vinaonyesha mapenzi kwa huyu mtu anajijali. Hata akitoa ushawishi kwa tabia, niache bwana na babu yangu, tayari umemtengeneza, umemwandaa. Mapenzi hayatoki mbinguni tu. Mtume haya ndo ametufundisha, alikuwa akiandaa. Muonyeshe unamuheshimu. Tano, limebakia na moja. Adamul istislamu lilihtibat, usionyeshe kuwa umeshindwa kwa tabia yake mbaya. Usimwambie mke wangu mimi nimetumia hiki na hiki, nimejaribu kufanya hivi, nimezungumza na watu ili nikupatanishe sijui na nini, lakini huyu hapana. Mwanamke hapendi hayo. Usimuonyeshe wewe kuwa unapambana kwa ajili yeye kubakia, unapambana na tabia yake. Mwanamke kila siku tabia yake ndio ile ile. Kama ulivyokuwa unamuona mwana mdogo unamwambia usipupu, anapupuu, na yeye wanakuwa kama vile tunatakiwa tuwe tunawafahamu haraka. Unamkataza leo usiende kwa jirani yule, siku ya pili unamkuta kapiga kambi. So unampiga makofi mbele za watoto wake, shetani wewe, jini mkubwa, huyu jirani ndio unanifitinisha. Hapana, mwite. Mwanamke ukimwona na maneno machafu anatukana, basi wewe usimjibu maneno mabaya, mwambie mke wangu, ukifumba lipsi zako unapendeza zaidi. Atafumba, si umemsifu? Usimwambie mdomo wako mkubwa wewe, mwambie tukizifunga lipsi zako unazidi kupendeza. Utamwona amefumba ili asikie anapendeza. Lazima uchukue juhudi katika kumtengeneza mkeo. La yumkin an taquma alaqatu zawjaini saida duna an yathiq zawjat. Pili, mtengenezee matumaini mkeo kwa ajiamini, kwa hapa mimi nimefika. Hapa nakusudia, na haya ndo mazungumzo yetu ya mwisho. Tunaishi na mwanamke, lakini muonyeshe kuwa mimi ndani ya nyumba hii nimefika, sitoki tena. Naye mwenyewe anakuambia baada hii shela nilovaa la harusi, shela jengine labda kuvishwa sanda tu mume wangu. Haya sio maneno mepesi, lakini mwanamke ushamtia hofu na ushamwambia hii nyumba sio peke yako, muda wowote nitaingiza chuma chengine, utafanya mchezo. Ndio mwanamke unamsikia anataka kujenga kwao, anataka chake, anakupeleka mahakamani. Yote wewe ndio umesababisha. Sisi tumefahamiana, lakini ungempa thika kama mtume alivyokuwa kwa wake zake, alijimianisha. Bibi Khadija alikuwa anajua hakuna mwingine zaidi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Leo wake zetu sisi, wewe ukienda kwangu tukiuliza huyu mume huyu Ustadh Sheikh Muhammad unaamini? Unaamini? Sasa salala, huyu moja mbele moja nyuma. Mimi ukienda utaambiwa hawaaminiki hawa. Sasa kweli maisha hayo. Ukiishi na mtu ili muishi maisha marefu, akuamini na wewe nini umwamini, ajue hapa nimefika, huyu ndo baba watoto wangu, hakuna mwingine wakiniona. Lakini sisi bado fursa hizo tayari tumeshazipoteza. Kucha kukichwa tunafumaniwa tu, mtu atakuamini muda gani? Kila baada ya mwezi unaonekana una skendo hii, atakuamini muda gani? Hata mimi ningekuwa mwanamke ningesema unipe changu, sio mwanamke kama ningekuwa. Maana lazima tuelewane, maana kuna mijitu humu sijui naelewa vibaya. Okay. Sheka kaomba katamani wewe mwanamke. Nani sijasema hivyo mimi. Liwe mwanamke. Sawa. Sikubali. Sikubali. Kwa nini sikubali? Kuna wanaume wengine wapigaji. Wanapiga. Sijui tumeelewana? Na si katika sifa nzuri.
Mtoto wangu nampiga, kisha unajisifu tena. Mwingine anakuambia mkeo ukimpiga mpige vizuri, ili hata ukaenda kushtakiwa unashtakiwa kesi imekamilika. Huyu haitu mwanaume huyu. Mwanaume mzuri ni yule ambaye anaosimama, anainuka usiku, anamwombea mkewe Allah muongoze, anaompa nasaha, anaolinda nyumba yake na watoto wake. Huyu ndo anaitwa mwanaume anomzungumzia Mtume. La mwisho na kumaliza, laisa hunaka afdalu min taqdimi almusaada, hakuna kitu kizuri ambacho cha kumfanyia mke kama kumfanyia msaada. Kisha mke wako ili muishi maisha marefu, usimtajie alaqat, mafungamano ya mwanamke uliokuwa naye mke wa kwanza. Mke wangu wa kwanza alikuwa hivi, alikuwa hivi, wewe mke wangu angekuwa kama hivi. Vitu vile vinamvunja moyo nani? Mwanamke. Kama wewe mwanamke akikutajia mume wake wa kwanza au boyfriend wake wa kwanza, utajisikiaje? Lakini kuna watu humu kila siku na fulani alikuwa mke, tena unasema mbele ya mke, au unamsifu mwanamke mwingine mbele ya mke wako, na mbele unataraji ndoa itakuwaje? Haya ni mambo muhimu natakiwa tuyabebe, tuyafikirie. Usitaje, usikumbuke historia ya nyingine. Ndo yule mume, ndo namalizia hapa kisa cha kuchekesha. Yule mume alolala usiku alikuwa anataka mke. Mume kaoa mke akampa talaka. Baada ya kumpa talaka, mwanamke akaenda kwao, na mume na yeye akawa hana mke. Sasa huyu mke anatafuta mume na huyu mume anatafuta nani? Mke. Usimoe mwanamke aliyokuwa ameachwa haraka. Sijui tumeelewana? Kaachwa na yeye anataka revenge ili kumuonyesha ule mumewe, na usimoe mwanamke design hiyo. Na mwanamke usikubali na mume kuoa haraka, kaacha mwanamke na yeye anataka aonyeshe kuwa naye yumo. Hii itakuletea tatizo, sababu zile hasira zinakwenda zina nini? Zinamalizika. Zikimalizika linakuwa tatizo kwenu. Ndo hawa sasa, yule anaotafuta mume akaja kuolewa na huyu anaotafuta nini? Mke. Siku hiyo amelala kitandani, wanazungumza wenyewe. Yule mwanaume akaanza kutaja habari za nani? Za yule alopita. Ah, bwana yule alikuwa hivi, yule alikuwa hivi, akawa anataja habari za mwanamke mke wake alopita. Ah, na yule mwanamke naye akataja. Yeye hakutaja za mume alopita, alitaja waume aliokuwa nao kabla. Akaambia bwana, shule mimi nilikuwa na nani, kisha mtaani nilikuwa na nani, la lilivoolewa sababu ya kuachwa kulikuwa mawe matatu, moja haliingii kijiko, kuna ile tunaita mafiga la kulia la mume kaona hii sawa kweli, akashuka kitandani akalala chini. Mke akamuuliza, "Hey, mbona umelala chini?" Akaambia, hapo tushakuwa wengi kitandani hatuelewi. Maana wote wamekumbukwa, tutaelewa vipi kitandani? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم سن وجوهنا باليسار ولا تهنا بالإقتار، فنسترسل طالب رزقك ونستعطف شرار خلقك ونشتغل بحمد من أعطانا ونبتل بذم من منعنا، وأنت من وراء ذلك كل أهل العطاء والمانع. اللهم كما صنت وجوهنا عن السجود إلا لك فصلنا عن الحاجة إلا إليك بجودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. أغننا بفضلك عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الحمد لله رب. Tusahau kumsaidia mwenzetu huyu huyu albwana alikuwa hapa. Mimi natanguliza hii.